Yako inabadilishwa, ndoa yako inabadilishwa, familia yenu inabadilishwa, watoto wako wanabadilishwa, mume wako anabadilishwa.
Ngimani lokore kendo. Odi iwilo. Familia ni iwilo. Nyithindi iwilo. Chuori iwilo.
Nasema mume wako anabadilishwa katika jina la Yesu Kristo.
Awacho chuori iwilo. E nying Yesu Kristo.
Waliokuongea vibaya naona wanasambaratika kwa jina la Yesu Kristo.
Joloso kuom aneno ka wigi wilore. E nying Yesu Kristo.
Ukuta wa giza
Sis mag mudho
lazima uanguke.
nyaka podhi.
Ukuta wa giza lazima uwekwe chini, usambaratishwe, ujengewe kuta za Mungu, za misingi ya Mungu, baraka za Mungu, maisha ambayo ni ya Mungu.
Sis mag mudho nyaka kete piny. Nyaka gole. Mondo ogerni sis mag Nyasaye. Man kod mise mag Nyasaye. Man kod gweth mag Nyasaye. Ngima ber mar Nyasaye.
Kwa maisha yako utajengwa na utajengeka, utapambwa na utapambika.
E ngimani. Ibo geri tibo gerni. Ibo disi tibo disni.
Nasema hata wewe utatokea kwa wale wanaofurahia, utajikamba na utafurahia vile wale wanafurahia.
Awacho kata in. Ibo kuom jogo mamor. Ibo sungri tibo mor. Kata gima neno kaka imor.
Hiyo furaha yako naona inazidi yao, inapita yao, inawapita wenyewe.
E morni. Aneno ka medre. Pako margi. Pako
Aibu iwapate, aibu iwapate, nasema aibu iwapate waliokutembelea, waliokuendea kwa uchawi, waliokuendea kwa uganga, nasema walibomoa maisha yako, lakini sasa utajengwa upya.
Wich oyudgi. Wich kuot oyudgi. Awacho ni wich kuot oyudgi. Jok manowuotho Jok manobiro ka juogi. Jok manobiro ka juogi. Awacho ni giketho ngimani. To koro ibo geri manyien.
Nasema utajengwa upya.
Idhi geri manyien.
Nyumba yako inajengwa sasa, inajengwa upya.
Odi igero manyien. Igero manyien.
Ndoa yako nasema inaanza upya, inajengwa upya, inafanywa upya.
Odni. Awacho ni chako manyien. Chako manyien. Ichake manyien.
Naona mambo mapya, naona miujiza ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Aneno gik manyien. Aneno gik manyien. E ngimani.
Nasema Mungu wa Israeli anafanya yasiyo ya kawaida kwa ajili ya watu ambao wamemwamini katika jina la Yesu Kristo.
Nyasach Israel. Otim gimoro nikech dhano. Mar jogo moyie kode. E nying Yesu Kristo.
Hivyo ndivyo ilivyo, utajengwa tena kwa jina la Yesu.
Kamano e kaka en. E kaka ibiro geri kendo e nying Yesu.
Sema amen. Anasema utajengwa.
Owacho ni ibiro geri.
Tulikuwa tunasema habari za ukuta kuangushwa.
Ne wawacho ga wach mag sis kigo piny.
Usisahau kama tuko kwa ibada ya ukuta kuangushwa.
Wi kik wilwa ni ibada mag sis go piny.
Usisahau kwamba tuko katika ibada ya kuangusha kuta za giza.
Wi kik wilwa go sis piny.
Usisahau kwamba tumejiandaa vizuri kabisa, kila ukuta maishani mwako uanguke.
Wi kik wilwa seikra ahinya. Sis moro amora e ngimani mondo opodh.
Iwe ukuta uliojengewa na watu ambao hawakutakii,
Ka en sis mane oger kod jogo mok dwarni, ibo goye piny.
itaangushwa na ile itajengwa na Mungu inainua jina lake kwako.
To ibo gere gi Nyasaye moting'o nyinge malo kuome.
Nasema utajengewa ukuta wa ajabu wa miujiza na Mungu, utajengewa na Mungu kuta za baraka, lakini za giza nasema zinaanguka zote.
Idhi gerni sis ma hono man kod honni. Idhi gerni gi Nyasaye sis mag hawi. Mag mudho tacho podho te.
Amesema utajengwa na utajengeka.
Owacho ni ibo geri kendo ibo gerni.
Mara ya pili watakujenga na watakupamba.
Mar ariyo ibo geri kendo ibo losi.
Nasema wao walijenga kwamba hauwezi pambika, utaangusha yao ambayo haina mapambo, utajenga iliyo na mapambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Jogo nogero to ok nyal losi. Ibo gogi piny nikech mano oger Ibo gero mantiere gi dusruok. Nikech ting'o nying Nyasaye malo.
Nasema kuanzia leo tumebakisha siku 3 ambazo watu wanaenda kujengewa kuta za baraka na Jehova mwenyewe.
Awacho chakre kawuono. Waweyo ndalo adek. Ma dhano idhi ger gi sis mag hawi. To Nyasaye en owuon.
Mambo ambayo yanatendeka kwako kuanzia leo kumalizia siku 3 zilizosalia ni mambo itaweka adui wako kichaa, atawekwa kichaa.
Gigo matimre kuomi chakre kawuono mwatieko ndalo adek modong'. Gin weche ma keto Obiro keto wasigu ni
Nasema wengine wa adui wenu wataruka vichwa kwa sababu ya yale Mungu ametenda, na hawakujua kama Mungu anaweza tena, hawakujua kama Jehova anaweza tena, hawakujua kama Mungu anaweza kukutendea.
Awacho ni wasigu kuom gigo ma Nyasaye otimo. Nikech ne ging'eyo ni Nyasaye nyalo ne ging'eyo Nyasaye nyalo timo. Ne ging'eyo Nyasaye nyalo timo.
Nasema watachanganyikiwa.
Awacho ni wigi lokre.
Wengine ninaona wakigonjeka karibu mwaka huu wote kwa sababu ya yale Mungu amekutendea, sababu aibu imewashika.
Aneno jomoko ka tuo. Giduto. Gigo ma Nyasaye otimo. Nikech wich kuot oyudogi.
Nasema aibu inawashika.
Wich kuot yudogi.
Naona wameinama chini, naona wameshindwa kutembea.
Aneno ka giluorore piny.